Mtazamaji wa Showtime Updates, karibu sana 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 mapema leo kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates. Big up sana kwako na tunashukuru sana kwa support ambayo umekuwa ukituonyesha so far tangu tumeanza mpaka hii leo. Big up sana kwako. Kile ambacho unakifanya kwetu pale ambapo na comment, zile sub ambazo tunazipata, ongezeko la sub pamoja na zile likes zote na nini zinatutia moyo sana kiukweli kabisa, na hivyo vyote vinatufanya tuweke nguvu zaidi katika kuhakikisha kwamba tunakuletea habari juu ya habari, na kila habari ambayo inatufikia tu sisi tunakudondoshea hapa na wewe unapata nafasi ya kucheck nayo. Lakini pia tunajaribu sana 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 kutafuta habari tofauti hivi kidogo, tofauti na habari ambazo pengine labda unaweza ukaingia sehemu zingine zozote na ukakutana nazo hizo hizo, lakini sisi tunajitahidi kidogo kukuletea habari tofauti. Lakini pia hata kama ni habari hizo hizo, lakini kidogo tunajaribu kwenda na engo tofauti na wengine jinsi ambavyo wanafanya, ili at least kidogo tukupe tofauti kati yetu sisi pamoja na wengine. Hii ni Showtime Updates, karibu sana, na nakukumbusha tu kama bado huja subscribe, hakikisha una subscribe leo, bonyeza maneno hayo ambayo ni ya herufi kubwa yote na ni mekundu yameandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hayo. Lakini pia sio hilo tu, ukishamaliza kubonyeza hayo itakuja alama kama ya kengele hivi, bonyeza pia hiyo alama ya kengele kwa sababu itakufanya uwe karibu zaidi na sisi. Hiyo ni bell notification, itakufanya upate kiashiria ama upate kikengele hivi kidogo katika simu yako ama kwenye laptop yako kukujulisha kwamba tayari sisi Showtime Updates tumeshaweka kitu kingine, na wewe pia unatakiwa sasa kuwa mtu wa kwanza kwanza kabisa kuingia pamoja na kucheki na hiyo story, sawa. Lakini pia kama una maoni ama kama una mtazamo wowote kuhusiana na story yoyote ambayo tumeweka hapa, wewe weka katika sehemu hapo ya comment, na of course mimi huwa napata nafasi ya kupitia na comment zote, lakini pia kuzijibu zile comments ambazo zinahitaji kujibiwa, si ndio? Hicho ndio mara nyingi hicho ndicho ambacho mara nyingi sana huwa najaribu kukifanya. Lakini pia usisahau kulike. Kulike ni muhimu sana. Kulike ni hiyo button ambayo imeweka dole gumba ambalo limetazama juu, hakikisha unabonyeza hilo. Lakini pia kama ukitaka kushare story hii na ndugu jamaa ama rafiki yoyote, mshikaji wako yoyote ambaye unadhani inamfaa, basi sio mbaya. Hakikisha pia unabonyeza hicho kitufe ambacho kimeweka alama kama ya mshale hivi ambao umeelekea mkono wa kulia, bonyeza hicho na kitakuletea options nyingi hapo. Unataka kuituma story hii wapi ama unataka kushare story hii wapi? Kama ni kwenye WhatsApp utakutana na logo ya WhatsApp iko hapo, so unaweza kuclick hiyo logo ikakupeleka moja kwa moja kwa huyo mtu ama kwenye group la WhatsApp lolote. Kama ni kwenye Facebook itatokea logo ya Facebook hapo, chagua logo ya Facebook iko hapo, ipeleke huko. Kama ni kwenye Instagram itatokea logo ya Instagram pia, na unaweza kuipeleka huko. Sawa, hivyo ni vitu vya msingi sana ambavyo unatakiwa kuvifanya. Naamini hali yako ni njema sana, karibu sana. Na story ambayo imetufikia hivi punde ni kuhusiana na story ya wimbo mpya wa Stamina ambao umetoka asubuhi ya hii leo. Yes, ni Stamina ameachia kazi mpya na wamepishana na Roma kwa sababu Roma pia ana kazi mpya kama wiki mbili hivi zilizopita, na Roma akiwa bado Marekani. Hawa ni wasanii wawili ambao wanatengeneza kundi la Rostam ambalo limekuwa likifanya vizuri sana katika muziki wa hip hop kwa miaka kama miwili, miwili na nusu, mitatu, though kila mmoja ana brand yake tayari katika muziki. Stamina ana brand yake tayari katika muziki na amekuwa akifanya vizuri sana, lakini pia Roma amekuwa na brand yake katika muziki pia na yeye amekuwa akifanya vizuri sana. Sasa baada ya Roma kuachia kazi kama wiki mbili zilizopita inaitwa Mkombozi, na audio pamoja na video pia amefanya na 16, tayari Stamina amedondosha kazi mpya hii leo. Kazi inaitwa Asiwaze, imefanyika pale Kiri Records na of course producer nadhani atakuwa ni Bea. Amekuwa ni producer wa muda mrefu sana wa Stamina sasa hivi. Lakini pia amefanya na msanii mwingine wa kuimba wa R&B anaitwa Aten ama Aten Voice, na kama jinsi ambavyo nimekuambia kazi inaitwa Asiwaze. Sasa kikubwa ambacho kimenifanya mimi nipata nafasi ya kuweza kukuletea story kuhusiana na hiyo kazi mpya ya Stamina ni kile ambacho amekiandika ndani. Unajua Stamina ameandika mambo mengi sana, lakini message ya kiujumla ama general message kutoka katika hiyo kazi ni Stamina ameamua kuzungumzia masuala ya ndoa, masuala ya kuoa kwa sisi vijana ama masuala ya kuolewa pia kwa watoto wa kike. Sote tunajua kwamba Stamina yuko kwenye ndoa kwa muda mrefu kidogo sasa hivi, miaka kama miwili nadhani kama sikosei, na Msanii mwenzake Roma ndiye ambaye alitangulia, yeye ana muda mrefu hivi kidogo, na katika ndoa ya Roma tayari kuna watoto wawili. Katika ndoa ya Stamina sijajua kama tayari kuna mtoto, lakini Stamina ndo msanii ambaye alifuatia baadaye, ndoa yake ilifuatia baadaye baada ya Roma. Na of course Roma ndo alikuwa best man wake na mke wa Roma ndo alikuwa best lady wa mke wa Stamina. Kwa hiyo tunajua kwamba Stamina yuko kwenye ndoa sasa hivi. Sasa inavyoonekana, mtazamaji wa Showtime Updates, ni kama Stamina ameamua kuwa kama marapa wakubwa ama artist wakubwa wa Marekani na duniani huko kiujumla wake, kwa sababu tumekuwa na experience ya baadhi ya watu maarufu, marapa labda pengine ama wasanii wakubwa tu, wamekuwa wakiingiza maisha yao binafsi katika muziki wao. Kivipi? Wamekuwa wakiingiza maisha yao binafsi katika muziki wao kwa kuimba ama kuandika labda pengine kile ambacho kimekuwa kikisemwa na vyombo vya habari vya udaku kuhusiana na kile ambacho kinakuwa kinaendelea katika maisha yao, ama kusema ama kuconfirm yale ambayo yamekuwa pengine yakionekana kama ni rumors ama kama ni fununu tu, kuyaconfirm hayo katika nyimbo zao. Na tumeona wasanii wengi kama kina Drake, labda pengine Drake amekuwa akifanya hivyo, si ndio? Amekuwa mgumu sana kwenda kwenye interview na kukiri baadhi ya mambo ambayo yanatokea katika maisha yake, lakini amekuwa akitumia muziki wake katika kuyazungumzia na kuyasema pia. Lakini pia wasanii ama marapa kama Jay-Z amekuwa pia akifanya hivyo, na marapa wengine kama wakina Lil Wayne pia wamekuwa wakitumia sana style hiyo, na nadhani imekuwa ni style nzuri, nzuri kibiashara, kwa sababu imekuwa ikifanya nyimbo ambazo wamekuwa wakizungumzia mambo ambayo awali yalikuwa yanaonekana kama fununu tu, na kuyasema katika nyimbo hizo, labda pengine kukiri ama vyovyote, nyimbo hizo kuwa kubwa ama kuwa maarufu sana, kusikilizwa sana, kupata downloads nyingi, lakini pia kuwaingizia pesa ndefu sana. Kibongobongo hapa msanii kama Diamond pia amekuwa akijaribu kufanya hivyo, na hiyo pia imekuwa ni moja kati ya mbinu ambazo zimekuwa zikimsaidia sana kuhakikisha kwamba ngoma zake zinakwenda mbali zaidi. Sasa inavyoonekana kama Stamina pia ameingia katika mkumbo huo, kwa sababu message ambayo iko ndani ya wimbo wake huu, kama jinsi ambavyo nimekuambia pale awali, amezungumzia masuala ya ndoa, lakini amezungumzia upande wa pili wa ndoa, amezungumzia maisha ya ndoa, namna ambavyo yako magumu, na hasa of course ametumia character yake mwenyewe, yani kwake yeye mwenyewe, namna ambavyo maisha ya ndoa yamekuwa magumu kwake na namna ambavyo mke wake amekuwa akimfanyia mambo ambayo pengine si sawa, hasa mambo ya usaliti na maelewano kuwa madogo ndani ya ndoa pamoja na vitu kama hivyo. Na amepata nafasi pia ya kumtaja mmoja mchezaji wa Simba kama mmoja kati ya vyanzo ambavyo labda pengine vimeivuruga ndoa yake. Na ukijaribu kucheki video inaonyesha kama mateka hivi, mateka mwanaume na mateka mwanamke wakiwa pamoja, kama imefungwa kamba hivi kidogo, na Stamina akiwa pembeni kama amewateka hivi, kama ni watu ambao labda pengine amewafumania. Then katika video hiyo pia baadaye akatoka katika eneo hilo akaenda katika eneo jingine, akawa yuko na msalaba umeandikwa ndoa, si ndio? Akawa na picha ya ndoa kati yake yeye pamoja na ya huyo mwanamke ambaye anaonekana katika hiyo video. Then akachimba kama kaburi hivi, akaifukia hiyo picha, halafu akaweka msalaba ambao umeandikwa ndoa pale mbele, si ndio? Akachomeka msalaba kwa mbele kama vile ameizika ndoa yake ama ndoa yake haipo tena kwa sababu ya hayo matatizo ambayo amejaribu kuyazungumzia katika ngoma yake hii. Sasa labda pengine nikurudishe nyuma kidogo mtazamaji, ni kwamba kumekuwa na maneno maneno tangu mwaka jana, kumekuwa na maneno maneno kuhusiana na kuvunjika ama kuhusiana na mgogoro katika ndoa ya Stamina, na maneno maneno haya yalianza kabla, lakini pia nakumbuka kuna baadhi ya vipindi vya Shilawadu walishawahi kupata nafasi ya kumhoji ama kuzungumza na mmoja kati ya wanawake ambao inasemekana ama ilisemekana kwamba ni wanawake wa pembeni ama vimada ama michepuko ya Stamina. Mwanamke huyu ambaye alizungumza sana, lakini pia nakumbuka story hiyo ama kipindi hicho alikifanya Kwisa, ndio wakampigia simu Stamina, Stamina akakiri kutoka na huyo mwanamke bila kujua kama labda pengine anazungumza na anapelekwa hewani. Kwa hiyo mambo yalianzia hapo, na kiukweli kuanzia hapo Mambo yakawa yakapamba moto kiukweli na yakazungumziwa sana sana sana. Of course, peji za udaku za Instagram pia zikapata nafasi ya kuripoti sana kuhusiana na matatizo katika ndoa ya Stamina, na mambo hayo yakaendelea yakaendelea yakaendelea, na kuna wakati fulani ikaripotiwa kwamba pengine mke wa Stamina tayari ameshaondoka pale nyumbani, yani Stamina tena haishi na mke wake huyo, na mwanamke yule amerudi kwao. Na kwa hiyo kukawa kuna habari nyingi sana ambazo hazikupata nafasi ya kuthibitishwa mpaka Rostam walipopata nafasi ya kuachia kazi yao ya mwisho So Far, ambayo iligo viral sana kazi hiyo na ika top up mpaka number 1 on trending kwenye YouTube na katika mitandao mingine, ikawa talk of the town. Of course ikawa ni kazi kubwa sana. Kijiwe Nongwa naizungumzia sasa. Katika Kijiwe Nongwa, kuna sehemu katika wimbo huo Roma kama anamuuliza Stamina kuhusiana na mke wake, umeona bana. Na Roma na Stamina anajibu kwamba hataweza kulizungumzia hilo, lakini akathibitisha kwamba deal done, yani deal done kwa maana kwamba tayari wameshamalizana yeye pamoja na mke wake. Yani labda pengine wamemalizana kivipi? Labda pengine wamemalizana, watu wengi walitafsiri tofauti, labda pengine wamemalizana, matatizo yamekwisha, mwanamke amerudi nyumbani na wanaendelea na maisha kama kawaida, ama pengine labda wamemalizana kwamba sasa tayari wameachana kabisa na hakuna ndoa tena. So ikabaki hivyo, na zile interview zote ambazo Rostam walipita katika radio stations mbalimbali ama TV stations mbalimbali na kwenye online TV mbalimbali wakati wana promote hii kazi, Stamina alikuwa akiulizwa swali hili na amekuwa akideny kulijibu moja kwa moja, kulijibu straight. Kwa hiyo bado wakaliweka katika mabano na bado likawa hivyo. Sasa inavyoonekana ni kama kazi yake hii mpya Stamina amethibitisha, ni kama amethibitisha, japo hajathibitisha moja kwa moja kwamba tayari ameachana na mke wake ama nini, lakini ni kama tayari amethibitisha kwamba hakuna ndoa tena kati yake yeye pamoja na mke wake. Ukijaribu kusikiliza mashairi katika ngoma hiyo, ni kama anajizungumzia maisha yake, ni kama anazungumzia maisha yake ya ndoa kati yake yeye na mke wake tangu ameoana. Na huyo mchezaji wa Simba ambaye kamtaja humu ndani, though hajataja jina kabisa la mchezaji huyo, lakini amemention kwamba kuna mchezaji wa Simba ambaye ameingilia kati kwenye ndoa hiyo na amekuwa ni moja kati ya watu ambao labda pengine wamevuruga ndoa yake pamoja na mambo kama hayo. Na of course anajaribu kumzungumzia Roma kidogo katika hiyo kazi, kama ni Roma na mke wake, kama ni watu ambao kama kwa namna moja ama nyingine kama walimshawishi hivi, kama walimpush, kama walimsukuma hivi kuingia katika ndoa, lakini pengine labda hakuwa tayari au mambo hayakwenda the way ambavyo alikuwa labda pengine amedhani na labda pengine amefikiria. Though mwishoni mwa hii kazi amepata nafasi ya kutoa ujumbe tu kusema kwamba kama wewe ni kijana ambaye pengine unatarajia kuoa, usiogope, na wimbo wake huo sio sheria ama sio msaafu, kwa hiyo mambo yanaweza kawa tofauti. Lakini pia kama wewe ni binti na unasikiliza hiyo kazi, labda pengine kama unatarajia kuolewa, pia usiogope, kwa sababu mambo haya yako tofauti, na kama unatarajia kuolewa, labda pengine unaweza ukaolewa tu. So ni kazi ambayo naamini kwamba itakwenda mbali, lakini pia ni controversial na ita controversy watu wengi sana, na watu wengi sana najua wataizungumzia. Stamina mwenyewe atapata nafasi ya kupata interviews nyingi na kuizungumzia kazi hii, lakini kama jinsi ambavyo nimesema pale mwanzoni, hii ni moja kati ya mbinu ambazo wasanii wengi, rappers wengi sana Marekani wamekuwa wakitumia, wakiingiza maisha yao binafsi katika nyimbo zao, na of course na hicho kufanya nyimbo hizo kwenda mbali, kuzungumziwa sana, kupata downloads nyingi, kupata interviews nyingi, kuulizwa kuhusiana na hicho ambacho amekiimba humu ndani pamoja na issue kama hizo. Sijajua wewe una mtazamo gani? Nenda sasa hivi katika YouTube channel ya Viva Roma, kwa sababu kazi hii, video hii iko katika YouTube channel ya Viva Roma. Nenda katika YouTube channel hii na of course nenda kaicheck hii video, kasikilize hii kazi pia, na naweka mtazamo wako pia hapo sehemu ya maoni kwenye comment. Hakikisha unaweka mtazamo wako hapo pia na kusema kitu gani hasa ambacho unadhani ama unadhani nini kuhusiana na story hii ama kuhusiana na wimbo huu mpya Wa stamina, ndio. Lakini pia usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe, hakikisha pia unabonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuwa karibu zaidi na sisi. Hiyo ni bell notification, na itakufanya upate kiashiria katika simu yako ama kwenye laptop yako kukwambia kwamba tayari tumeweka story nyingine. Usisahau pia kulike pamoja na kushare na ndugu jamaa na marafiki story hii.